Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize bado anazidi kutuonesha kwamba amepata mwanamke ambaye ni wa tofauti sana kwenye game, kama ambavyo aliweza kuandika kwenye comment section kwamba bwana mwanamke ambaye kwa sasa hivi ameingia naye katika mahusiano ambaye anatambulika kwa jina la Sishikiki Sikamatiki huko kwenye akaunti yake Instagram anatumia hayo majina. Aliweza kujitambulisha mwenyewe kwamba bwana kiukweli mimi ndo nimemchukua Harmonize kutoka kwenye usingo na sasa hivi tuko kwenye mahusiano na nini. Akasema anajivunia sana kwa hilo, kumtoa Harmonize kwenye usingo na kumfanya awe katika mahusiano. Unaona bwana ameongea hayo alipokuwa akimuwish Harmonize siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyu mrembo. Sasa haikuishia tu hapo. Huyu mdada bwana haikuishia tu kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Harmonize, bali pia inavyoonekana ni kwamba huyu mdada bwana amechukua gari yake akaenda kumzawadia Harmonize kama zawadi ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na Harmonize hiyo gari ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram. Ni range rangi gani hii? Nyekundu au nini? So ameweza kuposti gari hii kwenye akaunti yake Instagram, alafu akasema kwamba mlidhani kwamba siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa naweza nisipate kitu. Anasema kwamba mnahisi ni nani ambaye kaniletea hii range? Harmonize ndo aliyeandika hivyo kwamba mnahisi ni nani ambaye ameniletea hii range. Unaona bwana, sasa watu wakashuka kwenye page ya huyu mrembo ambaye anaitwa Sishikiki. Basi wakakuta ile range pia huyu mrembo alishawahi kuiposti, ilikuwa ni tarehe 30 Januari. Huyu mrembo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na hii alikuwa amejizawadia. Yaani huyu mrembo alikuwa amejizawadia hii gari katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo ni tarehe 30. So sijui alikuwa amejizawadia, sijui alikuwa amezawadiwa, lakini ni zawadi ambayo yeye aliweza kuonesha kwamba ameipata siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa maana yake kama alizawadiwa au alijizawadia, nadhani alijizawadia, ndio maana ameweza kumpelekea Harmonize. So ameipeleka kwa Harmonize na Harmonize ameweza kuposti na hajaandika kwamba ni nani ambaye kampatia, ila ameacha mashabiki waweze kubashiri kwamba ni nani ambaye kampatia hiyo zawadi. Noma kweli. Toto unaambiwa ni tajiri. Huyu mrembo Sishikiki unaambiwa pesa ipo. Sio kama wale wengine wengine. Ndio maana Harmonize anamwambia kwamba ni different baddest chick in the game, kwamba ni binti wa kitofauti sana katika industry, ni mwanamke mwenye pesa alafu anajua mapenzi. Ndio maana Harmonize ameweza kumchagua. Unaona bwana, ndio maana Harmonize ameweza kumchagua. Harmonize akaweza kupost hicho kijivideo kikionyesha hiyo gari, lakini pia huyo mrembo bwana ndo gari ambayo aliweza pia kuionyesha siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa tarehe 30 Januari mwezi mwaka huu. Unaona bwana, noma kweli. Noma, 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 noma kweli. So hapo manake watu wengi kweli kweli wanamkaribisha huyu mrembo kwenye maisha ya Harmonize. Na Harmonize by the way pia ameweza kumwambia huyu mrembo kwamba I love you so much. So different baddest chick in the game. Welcome to my life. Mungu huyu akuweke emoji ya kushukuru. So Harmonize anamwambia karibu sana katika maisha yangu. Wewe ni baddest chick alafu ni watu tofauti mno kwenye game. Anamwambia karibu kwenye maisha yangu na ninakupenda sana. Naona bwana, noma kweli. So Harmonize sasa hivi hatoi range, ila yeye ndo anapewa range. Maisha yamebadilika, ndo zama zinatakiwa ziende hivyo, sio kila siku unatoaga tu unatoaga tu, sometime pia upokee, au sio? Pia akaja akasema naombeni niamke walai, nikatafute chochote kitu niweze kuweka kwanza mdomoni. Mwingine pia akaja akasema kwamba fautani nini, fautani nini. Pia akaja akasema kwamba haijakatazwa. BAKITA wamesema sio wao ila watu wanavumisha tu. Hivyo hayo maneno yaendelee tu, maana ni msimu na inasaidia kukuza lugha ya Kiswahili.
Okay, so huyu hapa anasema kwamba mmekatazwa kusema faa mchezo, faa masiala, fanya nini, au sio? So huyu akasema kwamba Bakita wamesema sio wao waliopitisha maneno, lakini yaendelee kwa sababu ni msimu. Sawa. Kwa sasa kwamba ngoja nikanawe uso kwanza, maana macho yangu hayaoni vizuri. Wambea. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikisema ni mimi, kwamba nikasema ni mimi au ni nani? Akaja akasema sawa, anasema kwamba sawa, ngoja tuone kitakachoendelea. Mwingine pia akaja akasema hongera sana mwaya, kwa sasa kwamba mama na mama. Mwingine akaja akasema Harmonize kaponza watu, alafu yeye sio single. Do. Kwamba bwana Harmonize kawimbo kake kale ka single kameweza kuponza sana watu, alafu yeye mwamba hata sio single. Kwa sasa kwamba faa mchezo nini? Kwa sasa kwamba kazi imekwisha, huyu dem namtaka tayari, Konde kaniwai. Anasema kwamba wacha nikaoge baharini. Mwingine pia akaja akasema sishikiki. Akashikika kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema alelelelelele, kashapeleka gift ya birthday kwa Harmonize na range ya red. Yakaja akasema happy birthday to the superstar. Yakaja akasema kama uko single basi usiangalie status zangu. Kwa sababu kwamba fahamu mchezo nini? Kwa sababu kwamba kumekucha, napendaga hizi mambo mie. Kumekucha, napendaga hizi mambo mie. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa bro. Kwa sababu kwamba hera ni kila kitu. Pesa ni kila kitu naambiwa. Mwingine akaja pia akasema kwamba ngoja nikasali kwanza narudi. Akaja akasema kwamba usirudi mama, kwa sababu ukirudi unaweza ukafa. Akaja akasema mama Konde, kwa sababu kwamba kufanyaje tena jamani, kwa sababu kwamba hii Konde ametupiga ndoige. Kwamba bwana Harmonize kawapiga mashabiki zake ngumi ya ndoige kwa sababu waliambizana watabaki single, alafu yeye mwamba kavuruga mambo. Huyu akaja akasema kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba safi watu mfanye mapenzi bwana. Mwingine akaja akasema okay, no longer single again. Yakaja akasema kwamba nenda kliniki, naenda kliniki sioni vizuri, then narudi hapa. Naona bwana. So watu wana stajabu, watu wanabung'aa, watu wanaduaa, watu wanashangaa kwamba bwana imekuaje tena, mbona ni mapema sana Harmonize. Tunaanza kuona tena mambo yamebadilika kutoka kuwa single mpaka kuwa occupied. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.